Samia Suluhu Hassan oye! Mkutano wa uchaguzi wa kura za maoni ya wagombea udiwani na ubunge oye! Kata ya Kijota oye! Na matawi yote oye! Mimi ni mwenzenu, nimekuja kushiriki kutimiza wajibu wangu na haki yangu ya kikatiba, kufanya pamoja na ninyi kupiga kura za maoni kwa nafasi ya udiwani na nafasi ya ubunge. Hapa kila mtu ana haki yake mwenyewe, habebwi na mtu, anajibeba mwenyewe na akili zake. Na nyaruro vihanya munyamiho ahyohungarwa yohungarwa ni afoku. Sasa mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii ya leo. Ya pili, tunao watu waliopewa wajibu na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya. Hao wanaitwa wasimamizi wa ngazi ya wilaya kusimamia kata zetu zote 21. Naomba, kwa sababu kata hii ni kata yanakotoka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, heshimuni toka mwanzo wa kupiga kura, wakati wa kuhesabiwa kura na wakati wa kutangaza matokeo. Wao ndio wenye dhamana kwa niaba ya chama chetu. Uwepo wangu mimi sina kitu chochote cha kuongeza kutoka kwao. Mimi ni mpiga kura mwenzenu, nimepewa heshima tu ya kusalimia ili shughuli hii msimamizi mkuu na wenzake waifanye kwa niaba ya chama chetu na kwa faida yetu wenyewe. La mwisho, tuombe Mungu kwa kata zetu zote 21 katika wilaya yetu. Mungu wa mbinguni atutangulie sisi sote, awatangulie na wagombea wetu wote, ili kila moja atendewe haki kwa jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anaona inafaa. Na tukifanya hivyo kwa kata zote 21, basi uchaguzi utakuwa umekamilika kwa amani na utulivu, na baadaye tunapata mchakato wa vikao vinavyoendelea. Baadaye mamlaka za juu za kuteua wagombea zitakuja kutuletea mgombea moja kwa niaba ya chama chetu kwa kata yetu nafasi ya udiwani, na baadaye tutapata pia mgombea mmoja atakayeletwa na mamlaka ya uteuzi kubeba nafasi ya udiwani, ya ubunge. Kama hivyo ndivyo tunapaswa kumwomba Mungu atutangulie, baadaye tupate viongozi watakaomsaidia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aiendeleze nchi yetu, maisha yakiwa ya amani, utulivu, umoja na mshikamano. Ninaamini Mungu akiwa mbele yetu akituongoza, tutafanya vizuri, kwa sababu hakuna sababu ya kukosea. Baada ya maneno hayo, wasimamizi, kwa sababu mimi hapa niko nyumbani, msimamizi mkuu na wenzako, tunawakaribisheni sana kwenye kata yetu. Sisi tuko vizuri, tumejipanga tayari kufanya wajibu wetu kama wana CCM kwa wagombea wetu pasipo kumumunya maneno.
Unaweza ukashika kama unahisi namna gani, shika tu. Haya, umeshajiridhisha iko vizuri eh? Huu ndio mzigo wetu, baadaye tutaugawa.
Nafasi zenu mtakuja kuambiwa utaratibu wa namna ya kusimama. Naombeni mkaketi.